فتى الحبشي يطيب الزمان، قال الفتى الحبشي يطيب زمن على إذا ذكرنا سف حراما، إذا ذكرنا سف حراما.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يثير من باطن كل.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kufika kumi la mwisho la Ramadhani, na maana kufika kumi la mwisho ni kwa Ramadhani yamalizika, na kumalizika Ramadhani si kuwa Ramadhani ndiyo haiji tena, bali Ramadhani itakuja na kuja, ila mimi na wewe ndio twamalizika. Kwa hivyo tujikaze sana katika siku hizi zilobakia za Ramadhani kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuleta istighfari na kusoma Qur'ani na as-salata ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, na tujitahidi sana kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi iliyokuweko katika Sahihaini, kana idha dakhala al-ashru al-awakhir, ilikuwa ikiingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, hukaza kikoi chake, wa aiqadha ahlahu, na huwazundusha huwaamsha watu wake, wa ahya lailahu, na huhuisha usiku wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiingia kumi la mwisho, kwanza shadda mizarahu. Maana shadda mizarahu nini? Ulamai wametutafsiria tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwa shadda mizarahu bimaana ijtahada fil ibadati, hujitahidi katika jambo. Maanake shadda fil amri ni maana tashammara lahu, amejifungia masombo, watafaragha, na akafaraghika na kile lile jambo ambalo kwamba analolifanya. Kwa hivyo Mtume kiingia kumi la mwisho, shadda mizarahu ni maana yake hufaraghika na ibada tu, hujifunga masombo kwa ajili ya ibada, hafanyi jambo lingine. Na tafsiri nyingine, shadda mizarahu, hufunga kikoi chake, hukwambia ni kinaya ya kuwa alikuwa hashughuliki na wanawake wake zake wale. Ikiingia kumi la mwisho, ambia haya, mimi niko na Mwenyezi Mungu, ndo shadda, hufunga kikoi. Manake hujifunga, hana nafasi hata ya mke wake wa halali ambayo kwamba atakwenda kulala naye apate thawabu au apate ajiri. Lakini ikifika kumi la mwisho huwa kama kusema ya kuwa haya, mimi niko na Mwenyezi Mungu, mimi sasa niko katika istighfari, mimi niko katika asala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa ni ujifaraghisha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana shadda mizarahu. Kisha wa aiqadha ahlahu, na huwainua watu wake, wake zake, watoto wake, watu wa karibu na yeye, huwainua, inukeni muswali, inukeni mufanye ibada, musilale. Na ndio mtu bora. Imekuja katika hadithi nyingine, rahimallahu rajulan qama minal layli fasalla thumma aiqadha imra'atahu, Mwenyezi Mungu amrahamu mtu aloinuka usiku akaswali kisha akamwamsha mke wake. Fa in abat radhaha fi wajhiha alma, akikataa huchukua maji akamtia katika uso. Ndo mwanamume bora. Umeinuka wafanya ibada yako, haya bibi, inuka na wewe uswali hata kama ni raka mbili. Ukimwona ujizungua huku na huku, chukua maji umtie kwenye uso, mnyunyizie mpaka inuke na yeye aswali hata kama ni raka mbili. Na bora ya mwanamke ni mwanamke ambao kwamba atainuka usiku asali kisha muamshe mume wake, na akikataa vile vile achukue maji amtie kwenye uso taratibu mpaka ainuke asali. Hao katika watu bora. Kwa hivyo tuhimizane katika majumba yetu kuinuka usiku katika kutekeleza mambo ya kheri. Usiwe na bidii, pengine wewe wamuamsha mke wako, lakini umuamshe kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya dako. Tayari saa 10, Saa umalizika, bado nusu saa, bado robo saa, inuka. Pengine umtukane hasa, mshenzi wewe, saumu kali siku hizi, fanya hivi. Ule mwanamke ainuka, ende jikoni, afanye hivi hivi. Hujajaliwa kumwambia hata siku moja, mke wangu, kabla ingawa hujaingia jikoni, enda katawadhe na wewe, piga raka mbili na wewe swali. Witri umeswali leo? Hujaswali, swali raka tatu za witri na wewe. Umesoma kitu cha katika Qur'ani? Sijasoma. Soma hata kama ni makara mawili. Huu ndo mwanamume bora, na mwanamke bora ni yule ambao kwamba mwenye kumwamrisha mke wake. Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa aiqadha, alikuwa wa aiqadha ahlahu, humzundusha watu wake wa nyumbani wakafanya ibada, kisha huhuisha yale masiku ambayo kwamba ni ya kumi la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahidu fil ashri al-awakhiri ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume alikuwa akijitahidi kumi la mwisho katika lile ambalo kwamba alikuwa hajitahidi katika makumi mengine au katika masiku mengine. Kwa hivyo tujitahidi katika hizi kumi ambazo kwamba siku zilobakia za Ramadhani, katika hili kumi la mwisho, kwa ajili ndani yake kwa tarajiwa zaidi Lailatul Qadri, hasa katika autari usiku 21, 23, 25, 27, 29 ndiyo inatarajiwa zaidi kupatikana Lailatul Qadri. Kwa hivyo ikhwatal iman, haya sio masiku ya kucheza, haya sio masiku ya kuzunguka, haya sio masiku ya kwenda madukani, japokuwa mwaka huu alhamdulillah maduka kidogo ghasia imepungua kwenye miji. Twaomba Mwenyezi Mungu atuletee kila la kheri, lakini huu ni musimu sasa ya suqa larbahi ribhak ma tugawam bigim. Al-Imamu Ali al-Habshi akwambia hili ni soko la faida, faida yako haina kima, haina mfano kabisa, ni kima iliyokuwa juu na daraja iliyokuwa hali ya juu. Kwa hivyo tujitahidi tuswali salawati kwa jamaa, ikiwa hakuna misikitini tuswali majumbani kwetu kwa jamaa, tusikose alfajiri, tuinukeni wakati wa maladaku, tukithirisheni istighfari na kusoma Qur'ani ili asa Mwenyezi Mungu aupitishe Lailatul Qadri na sisi tuko katika ibada na katika mambo ya kheri, na tukithirisheni sana kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Na hii ndio dua Mtume alomfundisha mke wake Sayyidatuna Aisha wakati akipitiwa na Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe na nasibu fungu katika Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.